Kuma kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩrugũrie wĩyandĩkithia wa kura gũkũ bũrũri-inĩ, mũingĩ ndwĩrĩga kuonania wĩyumĩria wa igũrũ kuoya kura, kĩonania kwaga kwĩyumĩria na namba nene. Kapsinadet gĩcigo mbunge kĩa Molo, aikari no mathiĩte na mbere kwandĩkithia maumĩrĩra ma thĩ mũno. Mũmbunge wa Molo Kuria Kimani nĩekũnyitanĩire na andĩkithia aya nĩguo mone narĩ kana aikari nĩmegwĩtĩkĩra kwĩyumĩria.
Na watu ni wengi, so tukaonelea kama ofisi leo tukue hapa tuwasaidie ndio wajiandikishe mahali ambapo watapigia kura.
Baada ya kutangazwa kwa hizi siku 30 za voter registration katika nchi yetu, tumeona a very low turnout across the country. Watu wengi ni kwamba hawajakuwa wakichukua kura kama vile ilikuwa 2017 na wakati mwingine.
Tulionea ya kwamba ni vizuri kukuja hapa sababu kwa muda mrefu viongozi ama wanaowasimamia wapiga kura hapa wamekuwa wakikuja kwa ofisi yetu, angalau tuwasaidie, tukuje hapa ndio angalau wabadilishe kura kutoka kituo moja hadi kingine.
Andĩkithia aya makiuga nĩmarugũrĩtie ituo 11 cia wĩyandĩkithia wa kura nĩguo gũteithĩrĩria mũingĩ gũkinyĩrwo nĩ motungata maya o harĩa marĩ. Kuria Kimani akiuga megũtigĩrĩra nĩmathiĩ nginya mĩciĩ-inĩ nĩguo kũmateithĩrĩria kwĩyandĩkithia na njĩra nene, kuona aingĩ matirĩ na ũhoti wa gũkinya kũrĩa mabatiĩ kwĩyandĩkithĩria.
Ni kweli kwamba ati tumeongeza vituo 11 hapa Mariashoni, na ni sababu kubwa, sababu hii ni area ambayo imepanuka sana.
Na ndio maana mimi nikajiunga na viongozi wengine na hasa ofisa wetu wa hapa Molo wa IEBC, kwa sababu kama hii area ambayo tuko inaitwa Kapsinandet, wengi wa hawa walipigia kura pengine Kericho ama Bomet ama mahali kwingine, lakini kwa sababu walikuja hapa kwa ukulima, wakakuja hapa kufanya kazi, wangetaka kubadilisha kura zao, lakini ikapatikana ya kwamba mtu anaambiwa akitaka kubadilisha hiyo kura lazima atoke hapa Kapsinandet aende all the way to Molo. Fare ya kutoka hapa kwenda Molo town na kurudi is around 1000 shillings, 500 kwenda na 500 kurudi. So wengi wa hawa wanashangaa ni 1000 atatumia kununulia watoto chakula ama kulipa school fees ama ni kwenda kubadilisha kura. Na ndio umeona kwanza watu wengi kabisa hawakuwa wamechukua kura na hawakuwa wameregister kama na wengine walikuwa wanataka kubadilisha hawakuwa wamebadilisha. So tukakuwa na this now door, almost door to door. Kwa sababu sasa hapa IEBC will camp in this center for the next, in this ward for the next 3 days. Siku ya leo
Oho mathiĩte na mbere kuga atĩ aingĩ ao magĩte kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩ kwaga ibandĩ, na oho kũrĩa marerwo makoere ibandĩ ici nĩ haraya na ti othe mangĩkinyia, makĩũrio magerie kũrehe motungata maya hakuhĩ.
Na tumeona already siku ya leo na wamekuwa tu ni for one day. Leo tumepata new voters zaidi ya 200. Target ambayo hatukuwa tuna achieve in a day in the constituency. Kwa hivyo tunaona tukiendelea hivyo, tutoke hapa Mariashoni, tuende pale Elburgon, tuende pale tulete hii huduma kwa watu. Kwa sababu vile tulikuwa tunasema ya kwamba wakati tulikuwa tunawachukua, tuna count wetu kwa census, tulienda hadi kwa boma zao. Kwa nini sasa wakati tunaambia wapige kura, tunaambia waende mbali unless hatutaki wapige kura? Na kwa sababu tunataka wapige kura, tunajaribu kufanya almost the same way we did na census, kuhakikisha kwamba tumepeleka this service kwa wananchi kwenye wako, ili mtu akuwe na haki yake, democratic right yake aweze kuexercise ya kumchagua ni nani atakuwa kiongozi wake 2022. Tu kwamba kwa sababu ya viongozi, mimi kuja kwa wananchi ndio unapata kuelewa changamoto ambazo ziko. Na changamoto moja ni kwamba vijana wengi pia hawana vitambulisho, na ni kwa sababu pia the same process. Wakitaka kuchukua vitambulisho wanaambiwa waende town, wanaambiwa waende huko town. Huyo mtu ametoka tu form 4 juzi na mwingine hata kwa high school, inakuwa hana that time na hana hiyo pesa ya kwenda all the way mahali ambapo kunafaa kuchukuliwa vitambulisho.
Changamoto moja ni kwamba wengi ambao walikuwa wamejitokeza wapya hawana vitambulisho, na tumeongea na chief wa area waendee hiyo vitambulisho. Tukifika hapa kesho ili tuweze kuandikisha kama wapiga kura.
Oho mũmbunge wa Molo Kimani Kuria nĩatĩtĩrithĩtie mawega ma kuoya kura, akiuga ici nĩcio cigacũngĩrĩra na njĩra nene harĩ atongoria arĩa magatongoria thirikari ĩrĩa ĩgũka.
Kujisajili kama mpiga kura ni kupata sauti mpya ambayo utaongelea wakati wa kupiga kura.
Tukiwa na vitambulisho na tukiwa na kura, si tumechukua uongozi? Unajua uchaguzi haupangwi hiyo siku ya uchaguzi. Uchaguzi unaanzia saa hii.
Itũra-inĩ rĩa Mariashoni, Kapsinadet, gĩcigo mbunge kĩa Molo, handũ-inĩ ha Ũtana TV njĩtagwo Wambui wa Thiarara.